Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 43. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo Hans alikuwa amekataa kabisa kwamba anifahamu. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 43. Hans, mimi ni Felix. Jana tulizungumza kuhusu matatizo yangu na ukashauri kwamba leo tuende kwa mganga. Felix, matatizo leo kwa mganga? Hapana. Mimi sijazungumza na mtu yoyote kuhusu swala hilo. Na tena kwa mganga? Hapana. Umenifananisha. Hans alizungumza kwa akiwa anaonyesha kile alichokuwa anazungumza hatani kabisa. Nilibaki nikiwa nimechoka. Nilichoka mwili pamoja na akili pia. Nikainamisha kichwa changu chini huku nikiwa nimekipagata kwenye viganja vya mkono wangu. Sasa kama uzungumze vizuri kile ambacho kimekuleta, naomba tu twende, maana naondoka mimi kwenda kazini na siwezi nikamwacha mgeni humu ndani. Kauli hiyo iliyotoka kinywani mwa Hansi ilifanya ninyanyue uso wangu na kisha kumtazama. Alikuwa tayari kwa kuondoka. Hansi, ndio tuseme kwamba umeshindwa kabisa kunitambua? Nikamuuliza swali huku nikiwa nimesimama. Kijana, hebu kama una kazi ya kufanya nenda, maana naona unanilia muda wangu tu hapa. Au tatizo pesa? Kama tatizo ni pesa, ni pesa, ni bora useme tu kuliko kupotezeana muda ise. Alizungumza vile huku akiwa anaingiza mkono wake wa kulia kwenye mfuko wa suruali yake wa nyuma na kutoka na pochi. Akaifungua na kisha kutoa kiasi kadhaa cha noti za pesa za Kitanzania. Akanikabidhi pesa zile. Haya, chukua hizi. Akanipatia huku akiwa ananishika bega na kutoka na mimi kuelekea nje taratibu. Sikuwa na namna nyingine zaidi ya kukubaliana na hayo yote. Nilijua fika kwamba fikra zangu na muonekano wangu ulitawaliwa na nguvu za kijini, yani nguvu za Zena. Kwa hivyo haikuwa rahisi kwa mtu wa kawaida kutouona muonekano huu ambao haukuwa mimi halisia. Na nilichokuwa nimetambua ilikuwa ni kwamba muonekano wangu ulikuwa unabadilika kulingana na umuhimu wa yule ambaye nilikuwa namuendea. Nilikuwa nabadilika badilika muonekano. Sikuwa na pa kwenda wala sikuwa na namna yote zaidi ya kubaki mitaani nikitembea tembea mithili ya mtu asiyekuwa na tumaini la kuishi. Nilitembea kila sehemu, lakini maamuzi ya mwisho yaliyokuwa yamenijia kichwani mwangu kwa kasi yalikuwa ni kurudi nyumbani Tengeru. Ilikuwa ni hivyo. Hakukuwa na chaguzi nyingine katika moyo wangu. Mpaka uamuzi huo unapita katika kichwa changu ilikuwa ni saa 10 za jioni. Hakukuwa na magari ya kuelekea nyumbani kwa muda ule, lakini maamuzi yaliyonijia ilikuwa ni kufika stendi kuu ya mabasi nichukue hata gari itakayonipeleka Tanga, na kisha nikifika Tanga ndipo nitajua la kufanya. Sikuwa tena na muda wa kujadili kuhusu maamuzi hayo. Kilichofuata moja kwa moja kilikuwa ni utekelezaji. Nikaanza kuzipiga hatua kutafuta kituo cha daladala kitakachonipatia gari kwa ajili ya kuitafuta stendi kuu ya mabasi. Hatua hiyo ilifuatia mara baada ya kuhakikisha kiasi kilichopo mfukoni mwangu kingetosha kabisa kwa safari hadi kufika nyumbani. Wale wanaosumbuliwa na majini Subiani, Maimuna, Fatuma, Makata na aina yoyote ya majini. Haya mafuta ambayo ukiyapaka tu mwilini mwako basi majini hayatoka karibu nawe milele. Sogea katika gari letu la matangazo uweze kujipatia mafuta haya yenye mchanganyiko wa mimea ya kiasili. Vile vile tuna dawa ya kutibu mdudu wa jino na kufanya jino bovu litibike bila kung'oa. Masikio yangu yalipokea vizuri sauti ile iliyokuwa ikitoka kwenye kipaza sauti kwenye moja kati ya mtani iliyokuwa nikikatiza kuelekea kituoni. Nikasimama kuweza kusikiliza kwa makini sambamba na kutazama kule sauti ilipokuwa inatokea. Niliweza kuliona gari dogo likiwa limefunguliwa kwa nyuma na huku spika iliyokuwa ikitoa maneno hayo ikiwa kwa juu yake. Nilitabasamu mara baada ya kuona. Nikazipiga hatua na kisha kulifuata gari lile. Moyoni nilikuwa na furaha sana na nikajiona kama vile nimeshapona tayari. Nikalifikia gari lile, nikasimama nikiwa naangaza kumtafuta mhusika. Punde akanifikia mtu mmoja aliyekuwa na muonekano wa kisheha hivi. Alikuwa na ndevu nyingi, kichwani alijifunga kilemba kilichotuna sambamba na kuvaa kanzu isiyofika chini kabisa ya nyayo zake. Karibu sana shehe wangu, akanikaribisha huku usoni akiwa na bashasha. Asante sana. Nimesikia kwamba kuna mafuta hapa ya kujikinga na majini. Si kweli au nimesikia vibaya?
Haswa wala hujasikia vibaya. Unataka mafuta ya aina gani? Alizungumza yule shehe huku akiwa anainama kwenye gari hilo kwa nyuma kuliko kuwa na chupa mbalimbali zenye mafuta. Swali hilo kidogo lilikuwa ni gumu kwangu. Mimi hata sijui ni aina gani ya mafuta shehe wangu. Yoyote yale tu yenye uwezo wa kutibu ugonjwa wangu. Kwa nini jini gani ambaye anakusumbua? Makata, Hirizi, Subiani, Cheketu, Maringo, Kicheko, Maimuna au Zebedani? Akauliza swali hilo huku akiwa ananyanyuka pale ambapo alikuwa ameinama. Mkononi alikuwa tayari ana chupa kadhaa za mafuta. Kwa kweli mimi hata sijui, lakini kuna jini ananisumbua sana. Yaani ananipenda, anataka hadi afunge ndoa na mimi. Shehe akastuka na kufanya agande kunitazama. Akageuza uso wake pembeni, akatazama tazama mithili ya mtu aliyekuwa anatafuta kitu. Akageuza tena uso wake kwangu. Hizi habari ni nzito sana shehe wangu, alizungumza na kunyamaza mithili ya mtu aliyekuwa anafikiria jambo. Nikamtazama kwa makini huku mapigo yangu ya moyo yakienda mbio bila hata kuwa na sababu. Huyo anaitwa Jini Mahaba, na ni kwa kweli kazi ni nzito sana. Jini Mahaba hatibiki, hatibiki kabisa kwa mafuta haya. Yaani kwanza wewe ni dini gani? Mimi ni Mkristo. Una imani kisawasawa na dini yako? Nilisita kidogo kujibu, lakini baadaye nikajibu kwa kusita sita vile vile. Ndio. Ndio, ninayo. Ya, ninayo. Lakini ndio hivyo, ni ya kubusti boost kidogo. Akacheka kidogo. Nami nikajikuta nikicheka japo sikuwa na furaha hata chembe. Shehe wangu, hilo tatizo inabidi umshtakie Mungu wako. Maana hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anazipinga ndoa za viumbe tofauti. Na ndio maana aliumba binadamu wa kike na wa kiume, na pia majini ya kike na majini ya kiume. Na hii ina maana kwamba kila kiumbe kimekamilika na jinsia ya mwenzake tofauti na yake. Laiti kama angekuwa anataka binadamu na majini waoane, basi angeumba kila kiumbe na jinsia moja peke yake. Da. Sasa hapo cha kufanya. Alinyamaza kidogo mara baada ya kuzungumza maneno hayo huku akiwa anafikiria kidogo, na kisha akaendelea kuzungumza. Wewe mwelekee tu Mungu na ndiye mwenye tiba ya swala hili. Vipi kuhusu waganga? Hawawezi kabisa kunisaidia? Mimi sina imani na waganga kwa sababu siwajua kila kitu kinafanyika kwa imani. Kila amali hulipwa kwa nia na nia huenda kwa amani. Sawa. Kwa hivyo nachotaka kusema wewe ni kwamba huna hata mafuta yanayoweza kumkinga huyu jini anayenisumbua asiweze kunifikia? Sijajua. Labda tu nikupe haya ujaribu. Maana mafuta haya yanatibu yale majini robot, yani majini yanayotumwa katika mwili wa binadamu kwa lengo la kumtesa. Ni mafuta ambayo yamepambwa kwa kutajwa Mwenyezi Mungu kwa wingi. Nikapokea yale mafuta huko nikiwa nayatazama kwa makini, nikaifungua na kisha kuyapaka kidogo mkononi, nikaupeleka mkono ule puani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda.